Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake pamoja na Bwana
Miaka 13 pamoja na kwa pamoja tutatenda makuu.
tenda makuu. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Haleluya. Asante Yesu.
Niwashukuru sana, naomba tuketi. Nashukuru sana kwa kuifanya ibada yetu kuwa nzuri. Viongozi wa sifa pamoja na katibu mmeifanya ibada yetu kuwa nzuri. Mungu awabariki sana.
Amen.
Na nikushukuru wewe ambaye pia umekuja kwenye ibada hii. Hutaondoka kama ulivyokuja. Utaondoka ukiwa na furaha kabisa. Unaumwa, utaenda nyumbani ukiwa mzima kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Yuko mahali hapa Yesu wa uzima. Ndio sababu tuko hapa. Na kwa sababu tuko hapa, yeye atakuponya. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo usiwe na shaka. Habari ya ugonjwa weka pembeni, ipaki kabisa kabisa.
Weka pembeni.
Yesu anaenda kushughulika.
Amina.
Mimi niwashukuru sana wote ambao mmekuja kwenye ibada, lakini niwashukuru wale ambao wameokoka kwa kipindi cha karibuni na wengine wamehamia kutoka maeneo fulani, tuko pamoja nao. Nawashukuru sana kwa ajili ya moyo wenu wa kutupenda na kuwa pamoja na sisi. Mungu awabariki sana.
Amen.
Na kwa muda hatukuwa na Mwalimu Rahim pamoja na mke wake. Hebu wasimame tu pale waliko watupungie mkono. Hatukuwa nao na familia, wasimame na watoto wao.
Amen.
Hatukuwa nao.
Amen.
Mama yuko wapi?
Kidogo
Yuko kule kwa mama?
sijajua, maana aliniambia anakuja, maana alikuwa amesafiri kidogo.
Ah, basi jamani, si mnamkumbuka?
Amen.
Tulienda kuwaona ukiwa kule Bashnet na kweli tulifurahi, tulijua mahali wanakaa na sasa wamerudi. Tuwapokee kwa makofi tena.
Amen. Hallelujah.
Asante sana, waweze keti. Elihema Mbise na familia yako, Mungu akubariki sana. Nimefurahi sana kukuona. Asubuhi nilipoingia hapa nikakuona, nikashangaa, nikasema ni yeye au sio yeye? Nikakuangalia sawa sawa. Nilifahamu na nikawa nimekutengea muda, lakini katibu amefanya, hakuna shida. Mungu akubariki sana pamoja na familia yako. Tunakupenda, karibu, karibu sana. Huyu ni mzee wetu wa kanisa wa awamu ya pili, nafikiri mahali hapa. Awamu ya pili alikuwa mzee kiongozi, na taarifa zake nilikuwa nazo kwa mchungaji Tondi kabla mchungaji Tondi hajaondoka duniani. Wakati wanapigania ile eneo ilileta shida, yeye ndiye aliyekuwa amejitoa kupigania ile eneo, na yule mtu anatembea na panga, lakini yeye haogopi, anaenda na mwendea, anasema unakwenda wapi kijana? Zaburi ya 118 mstari ni ule wa kwanza mpaka wa 8.
Zaburi 118 mstari wa kwanza mpaka wa 8 nitasoma.
Ndiyo, karibu.
Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mlango wa Haruni na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele.
Amen. Tosha. Unaposoma mstari huu unakuja kujigundua kwa nini watu huwa wanamshukuru Mungu. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Jina lako libarikiwe, jina lipitalo majina yote, jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tuko kwenye ibada hii ya shukrani. Naomba neema yako kwa matendo makuu ambayo umeyatenda katika jina la Yesu, na utaenda kutenda, maana tunaenda kutukuza katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Anasema haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Huyu ni Daudi. Alijua jinsi ambavyo anapopita katika mazingira fulani kuna pasa kumshukuru Mungu baada ya ushindi. Na tunapozungumzia leo, nizungumzie nguvu ya shukrani, jinsi ambavyo shukrani inaweza kuwa na nguvu katika maisha yako, inaweza kuwa na nguvu juu ya mahitaji yako, inaweza kuwa na nguvu juu ya ndoa yako, inaweza kuwa na nguvu juu ya Yako inaweza kuwa na nguvu juu ya maisha unayoishi. Nguvu ya shukrani. Nguvu ya shukrani. Huyu mtumishi alijua, akasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nani hajui kuwa Mungu ni mwema? Kila mtu anajua Mungu ni mwema. Mchawi anajua Mungu ni mwema. Jambazi linajua Mungu ni mwema. Kahaba linajua Mungu ni mwema. Hakuna asiyejua kwamba Mungu ni mwema. Hata wakomunisti wenyewe waliojitoa ufahamu wakasema hakuna Mungu, ndani ya dhamiri zao wanajua Mungu ni mwema. Haleluya. Sasa kila mtu anajua Mungu ni mwema. Ndio sababu hata jambazi likiiba na watu wakatokeza wakawa wanamfukuza, anakimbia pamoja na kwamba ni jambazi, anasema Mungu nisaidie, wasiniue, wasinichome moto. Anajua pamoja na wizi wake Mungu aweza kumnusuru. Anawanusurugi, hawanusurugi? Bwana Yesu asifiwe. Wanaandaa petroli, wameandaa tairi, wanataka kumchoma, wakati ana yeye yuko hapo anasema Mungu nisaidie, ukiniokoa hapa tu mimi nitaokoka, nitaacha uwizi. Unashangaa anatokea Msamaria mwema anasema vijana msifanye hivyo, tumpeleke polisi. Inatokea wakati mwingine mtu kapiga simu polisi, kwa sababu tu Mungu anataka kumnusuru. Mungu ni mwema kwa kila mtu, ndio sababu tunamshukuru. Kuna mateso unayapita, kuna mazingira yamekubana, ukiangalia huoni mbele wala nyuma. Hata katika giza hilo Mungu bado ni mwema. Anataka kupitisha hapo ili aseme na wewe. Anakupitisha hapo ili abadilishe historia ya maisha yako. Anatengeneza historia ya maisha yako. No pain, no success. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupitisha mazingira fulani ya maumivu ili ufanikiwe. Alafu unasema Mungu umeniacha, afadhali siku ya kuzaliwa kwangu ingekuwa giza. Kwa nini umeniumba juu ya tumbo la mama yangu? Unamshutumu Mungu kana kwamba amekosea, lakini anakupitisha hapo, anataka utokee, maadui wako waone uko upande wa pili, ili wamtukuze Bwana, waseme tulitaka afe, lakini sasa ameinuliwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akakupitisha mahali fulani, wala sio kwamba amekuacha, wala sio kwamba amekukataa. Kuna namna anakutengeneza, anakutengeneza. Hebu fikiri, kisu kinaponolewa, panga kinaponolewa, shoka kinaponolewa, umepeleka kwenye ile nini wanahitaji ile, eh? Basi useme uengelee nini kwenye hiyo hiyo basi.
Kwenye grenda.
Inaponolewa, unaona zile cheche, kama ingekuwa mtu inaumia haiumii. Mungu anatupeleka kwenye karakana yake kwa sababu yake mwenyewe, kwa mapenzi yake mwenyewe, anakupitisha kwenye mazingira fulani. Wewe kila saa ukifanya, lakini Mungu mbinguni anajua anakupeleka wapi. Unatoka pale umeng'aa, umetoka pale una nguvu, umetoka pale umetengenezwa sawa sawa. Sasa kwa maana nyingine tutasema hata hapo Mungu ni mwema.
Amina.
Mwambie mwenzako katika yale unayopitia Mungu ni mwema.
Katika yale unayopitia Mungu ni mwema.
Alafu pili akasema kwa sababu fadhili zake ni za milele, kwamba hawezi kukuacha.
Amen.
Unaweza ukapita mazingira fulani, lakini yeye ni fadhili, fadhili zake ni za milele. Hawezi kumtupa mtu hata siku moja. Sisi tunabaguana kwa rangi, tunabaguana kwa vimo, tunabaguana kwa elimu, tunabaguana sijui kwa nini, tunabaguana kwa huduma. Wala Mungu hafanyi hivyo. Mungu hatengani na mwanadamu mpaka mwanadamu ameingia kaburini. Haleluya. Hata kama angekuwa mwenye dhambi kiwango gani, watu wote wanataka waamue, watu wote waseme kwamba huyu hata akifa hana faida, bado Mungu ana faida na huyo mtu. Kutengana mtu na Mungu.
Ni kaburini. Akikata roho hapo ametengana na Mungu. Kama hajatubu anaenda jehanamu. Lakini kabla hapo Mungu anamfuatilia mtu wake kwa sababu fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama basi ndio hivyo, kwa nini tunamshukuru Mungu? Sisi kanisa la Petri Revival Center, Mungu ametutendea mambo makubwa sana. Kwanza ametutokea kwa namna ya ajabu. Nimeongea na ninyi, nikaweka wazi mbele yenu maono ambayo Bwana amenipa. Nikawaambia Mungu ameniambia nataka nimwage roho wangu mahali hapa Petri Revival Center. Nimezungumza hivi, nikasema wagonjwa wataletwa kutoka kila upande. Nikasema hayo kabla ya mwaka jana. Nikamwambia nimekutana na Mungu amesema nimewafungulia mlango ambao hakuna mtu awezaye kuufunga. Nimeongea na Mungu. Na hii nyumba usione Petri, hakuna nyumba ya kutosha watu kuabudu. Ninyi mtabaki na mahema tu, mahema tu. Kwa sababu kila saa mnajenga mnabomoa, mnajenga mnabomoa. Hata hilo ambalo mnalijenga ni la muda tu, baada ya muda ni kubomoa. Mwisho mtachoka kujenga, mtaishi kwenye, mtajenga mahema tu. Kwa sababu Mungu anataka kumwaga roho wake kwa namna ya ajabu. Viwete watatembea kama mchezo, bubu watanena kama mchezo, viziwi watasikia kama mchezo, kwa nguvu ambayo Mungu anataka kuweka mahali hapa. Mungu ameongea na mimi kuhusu shukrani. Wakati nawaza kwamba nifanyeje, Mama Anita amekuja akaniambia Mungu amezungumza, akasema nataka shukrani kwenu, muniinue kwa shukrani. Kwa hiyo sasa mchungaji, tunafanyaje? Akili yangu ikasema na hilo nimeambiwa. Baadaye akaja tena mwingine akaniambia, nikasema huyu ni Mungu. Mimi akaniambia baada ya shukrani nitawapeleka level nyingine, nitawainua kwa level nyingine. Unayoona ni rasha rasha. Mungu anaenda kufanya mambo makubwa.
Amen.
Na haya mambo Mungu hafanyi kwa ajili ya kanisa la Petri. Mambo haya Mungu anaenda kufanya kwa ajili ya Babati yote, kwa ajili ya Tanzania yote. Uamsho utaanzia hapa, kila kanisa litapata uamsho, kila mahali pataenda kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta ambayo Bwana atamwaga mahali hapa haitatosha, kanisa hili halitatosha kudumiwa na mafuta haya. Mafuta anayotaka kumwaga ni mengi sana, kiasi kwamba Tanzania nzima hayo mafuta itashambulia. Shetani atatafutwa kila mahali, magonjwa yatatafutwa kila mahali, kila kanisa roho atashuka, lakini uamsho utaanzia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujue, ndio sababu tumeamua kumshukuru Mungu kwa kiwango hicho. Sio kwa jitihada yako, alikuwepo malaika. Wakati ajali inakuja, Mungu alimtuma malaika. Ndio sababu upo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi binafsi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mimi nimepita mazingira makubwa. Nimenusuruka kifo mara tano. Kifo mara tano. Sio ajali, kifo mara tano. Nimegongwa na gari na nimegongwa kwa nyuma. Ile pikipiki ingeruka mbele, gari ingepita juu yangu. Yaani ilivyonigonga ikanitupa pembeni, gari ikapita. Nikaona imenigonga kidogo kidogo pembeni, gari ikapita. Mungu akaninusuru. Nilikuwa nimehubiri Kenya, watu wengi wamefunguliwa, wametapika wengi. Nimetoka, nilikuwa niko kule Isiolo kaskazini mwa Nairobi. Wakati wa kurudi nikapitia njia ya Meru. Tumeondoka saa 10 na Noa. Tumefika kwenye daraja. Daraja lenyewe lilikuwa ndefu. Inaweza kuwa kama na barabara hii ya lami kutoka pale mpaka hapa, daraja hiyo. Lakini kwa chini iko mbali mno. Tumefika kwenye daraja. Dereva matairi ya mbele yakajamu yote. Yalipojamu kwenye daraja, tuko katikati ya daraja. Tukaona gari inaenda kichwa kichwa namna hii, kichwa kichwa namna hii, nyuma kuna geuka, nyuma kuna geuka.
Ikageuka. Tunafika upande wa pili, gari imegeuka kule tunakotoka, lakini tuko hapa. Naangalia korongo kwa chini. Nikiwa kwenye gari, mimi tena nasema Bwana Yesu tusaidie, roho ya mauti na vunja na haribu na teketeza kwa jina la Yesu. Ghafla tairi ya mbele kabla haijashuka imegeukia hapa, lakini haizunguki na sukumwa tuna ile ya nyuma. Iliponyooka gari kasimama, alafu tukasimama kwenye nani kando, kwenye kando ya korongo hivi ya daraja. Nikaangalia chini macho. We, nikapata kizunguzungu kwa sababu ya umbali wa chini. Magari yanayotoka kule na huku yakasimama yote yanaangalia sarakasi ya ile Noa pale. Wote wakashuka kwenye magari yao. Wakaja pale wa huku na huku, umati mkubwa, wakasema jamani, huyu ni Mungu. Hakuna aliyepinga kwamba huyu si Mungu. Wote wakasema huyu ni Mungu. Tumetoka pale, tuko njiani, gari hiyo hiyo. Halafu matairi ya mbele yakaangaliwa, wala hakuna tatizo. Kaendelea safari. Tunapita mahali fulani, dereva wetu akahama kutoka kwenye site yake akaja site hii. Kuna jamaa ameivisha gari kutoka kule na ina ngao mbele, anataka kutuvaa, ikabidi atoe gari yake nje. La bahati nzuri huko hakuna nani, ilikuwa ni majani tu, hakuna nani, hakuna korongo, hakuna mtaro. Akatoa gari yake akapita huko nje. Tukamwambia dereva mpaki gari, tukapaki gari. Tukamwambia shida ni nini? Akasema jamani sijui. Mimi nikajua naye tafutwa mimi, wala sio mwingine, mimi. Nikaingia pale nikasema jamani, cha muhimu ni kumwomba Mungu, huyu ni shetani. Ila mimi sijawaambia ni mimi natafutwa. Tukaomba, tukakemea, tukakemea. Ibada leo ya tofauti wala usijali.
Amen.
Alafu wale waliokuja na wagonjwa wala msione shaka.
Pona.
Mwataponywa.
Amen.
Tumetoka pale tukafika Nairobi. Mimi ninajua na windwa kila njia na haya. Ni juzi tu natoka hapo redioni. Mganga wa kienyeji usiku alinipigia simu. Akasema bwana, mimi nataka nguvu kama hizo za kwako. Nikasema bwana, unazipata? Akasema mimi mganga wa kienyeji, lakini nikamwambia sawa. Akasema nimepewa huu uganga, nimeruhusiwa mwaka huu wa tatu.
Miaka 3.
Mwaka wa tatu sifanyi vizuri. Mwaka huu wa tatu sifanyi vizuri. Sasa nikaona haya mambo huko redioni watu wanatapika, wanaponywa, wanashuhudia, mbona mkinipa hizo nguvu hii kazi yangu itaenda? Nikamwambia itaenda kabisa. Akasema sasa nafanyaje? Nikamwambia ukitaka hizi nguvu unazivua hizo za kwako, unazipokea hizi, kila kazi utakayofanya itakuwa inakwenda, utafanya kazi kama sisi. Akasema nakubali. Nikamwambia unakubali? Eh. Nikamwambia sema Bwana Yesu. Utakubali kutubu? Eh. Nikamwambia sema Bwana Yesu. Akasema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Tukaenda mbele kidogo, tulipofika mbele nikapanda kwenye ukuta nikasema sema nakataa uchawi wa kwetu na uganga wa kwetu. Akasema nakataa uchawi, piga chini simu teka, akapotea. Tukamtafuta hapatikani.
Hataki kuacha uganga huyo.
Na mimi nahisi wale walikuwa kwenye vikao ilikuwa ni chokozi tu wanatafuta namna. Tumetoka pale nikiwa na mchungaji Savi. Tumeagana na kina Urasa wao wameenda hivi tunashuka. Tumetoka redioni nashuka hapo Njaki hapo. Ile bamsi ya pale, mtei katoka chini huko. Wakati nakuja mimi nikahisi kama ajali inaenda kutokea. Nikajihami. Nikamwambia, akapita bamsi kwa namna ile wanaopita ikamzidi, ikamshinda. Mimi nilichofanya alikuwa agonge mlango wa dereva. Nilichofanya nikageuza gari hivi kuelekea kwenye mtaro. Nikachuna breki, akagonga mlango huu wa abiria wa nyuma. Akaugonga mpaka akauingiza ndani. Ingia ndani. Mlango ukaingia ndani kabisa. Mimi nikachuna breki pale nikanyamaza. Nikaona tafakari hii ni nini? Wao pia wakatulia kwenye gari yao wakafikiri wameua. Wakati tunawaza, mmoja akashuka.
Kaja pale mbele, mimi niko nimeshika tu steering nimekaa. Akasema mzee, nikamwambia vipi? Akasema sasa mmepona? Nikamwambia mbona mmetaka kutuua? Akasema driver naye akaja. Akasema mzee, samahani, imenishinda. Imenishinda, nimejaribu kurudisha imenishinda. Sasa wakaangalia hakuna mtu aliyeumia. Wakasema sasa bwana, twende polisi au tukutengenezee gari? Nikamwambia twendeni polisi kwanza tuandikishane, alafu kama mtatengeneza tuone. Wakasema hapana. Twende tu, si ni gari ya Mtei, tuna garage, tukutengenezee gari yako uondoke. Na mimi najua sikutaka kugombana nao wala kuambia neno baya, ninajua nini kinaendelea. Kageuza nikaingiza gari pale kwa Mtei, katengenezwa, kanyosha. Siku ya pili nikaenda kuchukua gari yangu. Hiyo ni aina ya pili ya mauti ambayo ilikuwa imenikabili. Na wakati mwingine niko na Apollo hivyo hivyo. Wakati mwingine naenda Ufana, niko naendesha pikipiki, niko juu ya kigogo kile cha pale Ufana, breki zikajaa. Na huku kuna mtaro mkubwa. Naenda matairi yote yamejaa, niko kwenye mwendo. Mzee mmoja akapiga yowe kwa jinsi napambana na pikipiki, naenda hivi naenda kule, akapiga yowe. Maana naona naenda korongoni na hakuna kupona. Mimi sijui nini kimetokea. Nikafika kwenye ile korongo, badala ya kugonga ukuta wa kule, alafu nikishagonga na kichwa nigonge kule, sijui pikipiki nini kilinyosha pikipiki, nikakuta badala ya kwenda kugonga ikanyoshwa ikashuka jumla kwenye mtaro pamoja na mimi tukashuka. Lakini nimeumia kweli mguu, kiuno. Kwa hiyo mimi ni mmoja wa watu ambao wanapaswa kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo anapambana. Najua wakati huduma ilipokuwa inapanda, mtoto wangu Joyce hali aliyopitia. Tumehangaika kwenda kwenye kila hospitali. Mwisho tukabaki kwenye maombi, hatuna namna tena. Mungu alimponya hapa hapa. Shukrani ni kumpa Mungu utukufu, kwamba kama sio wewe mimi nisingekuwa hapa na nisingeweza chochote. Unapomshukuru Mungu unampa Mungu utukufu, na unapompa Mungu utukufu, Mungu anakuongezea vipawa, anakuongezea ulinzi, anakuongezea kila kitu unachokihitaji, kwa sababu umetambua kwamba yeye ndiye anayekulinda. Unampa Mungu utukufu. Kanisa la PRC tangu tulipoanza mpaka tumefika, jinsi ambavyo Mungu ametutendea, leo ni siku ya kumpa Mungu utukufu. Na mimi nasema leo ni siku ya kumpa Mungu utukufu.
Amina.
Na mimi nasema leo ni siku ya kumpa Mungu utukufu.
Hallelujah, hallelujah.
Utukufu si wa mwanadamu isipokuwa wa Mungu mwenyewe.
Pokea Bwana.
Ndio sababu tuko hapa.
Ndio Bwana.
Kama unataka kumpa Mungu utukufu, inua sauti yako na makofi yako.
Hallelujah.
Hii siku ya kumpa Mungu utukufu. Haleluya, haleluya. Jambo la tatu, kwa nini tuko hapa? Shukrani ni kusherehekea pamoja na Bwana katika ushindi wako ambao amekushindia, na uko hapa unasherehekea pamoja na Bwana. Kanisa la PRC, hamko na mchungaji wenu peke yenu, mko pamoja na Bwana, yuko kwenye sherehe yenu. Mnaposherehekea ushindi, yeye yuko hapa, ndiye mfalme aliyeketi kwenye kiti cha mbele, kwenye meza ya mbele, viti vimepangwa, mbingu takatifu iko mahali hapa. Mungu amekaa kwenye kiti chake, anasherehekea pamoja na wewe. Ndio sababu tunamshukuru Mungu, tunasherehekea pamoja na Bwana.
Amen. Amen.
Sisi tunasherehekea matendo makuu ya Mungu. Mungu naye anakuwepo kwenye sherehe hiyo. Ametubariki kiafya, amebariki watoto wetu kimasomo, amebariki ndoa zetu, amebariki biashara, amebariki huduma inayofanyika ndani ya kanisa la TAG PRC kwa namna ya ajabu. Dunia inaangalia huko, Babati yote inaangalia huko, inaangalia Mungu wa PRC anataka kufanya nini. Haleluya. Andiko linasema na Israeli aseme sasa, maana Mungu ni mwema, Mungu ni mwenye fadhili milele.
Amen. Hallelujah.
Sio kama ninyi mnavyoiona. Watu wanaona kwa namna nyingine kabisa. Wanamwona Mungu ameshuka pia, si jumla jumla. Ameshuka Yesu na kanzu yake, ameshuka na mikono yenye kovu za misumari, ameshuka na ubavu uliochomwa mkuki, yuko hapa anatembea. Ndivyo watu wanavyoona. Bwana asifiwe. Mungu ametutendea mambo mengi. Tunapoomba shukrani, maombi ya shukrani hufungua milango. Utakupata mlango mkubwa wa biashara. Na mimi nakutangazia ninyi wafanya biashara, wale ambao umeamua kumshukuru Mungu, na mimi nakutabiria kwa jina la Yesu, kuna mlango ulio wazi mbele yako. Macho yako yafunguliwe, uone mlango huo, ukaingia kwenye mlango huo, uingie na kutoka ukiwa umebarikiwa kwa jina la Yesu. Na ninatangaza katika jina la Yesu, wewe ambaye unafanya biashara, Mungu akufungulie milango. Kuna milango ya kuoa na kuolewa.
Amina.
Sasa mimi ni mmoja wao. Mmesikia shuhuda zangu. Nimesema shuhuda nyingi hapa, nikihubiri huko shuhuda. Wangapi wametendewa na Mungu mwaka huu? Waliotendewa na Bwana. Kaka, hao watu wote wametendewa na Bwana. Sasa unaona wote hatuwezi kushuhudia. Wanaosema mimi nataka kushuhudia na jambo zito ambalo Bwana amenitendea, nakupa nafasi, nyosha mkono wako. Waliotendewa mambo mazito bado wengi, bado naomba waje hapa,
Amen.
waje pale tutakapokomea. Kama hujafikiwa, kubali kwamba Mungu ametukuzwa, umekuja mbele.
Amina. Amen.
Naomba waje mbele wale waliotendewa na Bwana, kwamba mwaka huu Mungu amenitendea kwa maombi ya hapa PAGTRC, Bwana amenitokea.
Ndio. Amen. Yes.
Sasa ushuhuda,
Ndio.
njoni mbele. Wale waliokuwa wanaangukaga na mapepo pia waje mbele, na wale ambao wametendewa mambo waje mbele. Sasa hivi si unaona huanguki tena, Mungu hajatenda. Njoni mbele. Hawa ni watu ambao wametendewa. Shuhuda ni nyingi, shuhuda ni nzito nzito.
Amen.
Hii ni sherehe, tunasherehekea matendo makuu ya Mungu, na kwa sababu tunasherehekea matendo makuu ya Mungu, umefika wakati wa Mungu kuinuliwa na kutukuzwa. Sasa tutapata shuhuda kutoka kwa hao wapendwa. Iko hivi, Mungu aliyekutendea, Mungu aliyekutendea, ukimtukuza anataka kutendee zaidi, tendee zaidi. Na wewe tayari umeshatendewa, usijali. Wewe una wasiwasi kwamba nimezika watoto 10 na huyu nitamzika? Hakuna kuzika hapa. Mimba yako ikifika miezi 4 5 inaondokaga. Sasa hii mwezi wa ngapi? Weka maiki. Mwezi wa 9, kina mama, mwezi wa 9 ni mwezi gani? Ni mwezi wa kujifungua. Huyu mimba yake ikifika miezi 4 5, shetani anachukuaga. Kwa hiyo ni kuzika. Sasa hivi tangu afike hapa, sasa mwezi wa 9. Kwenye tarehe za 15, 10 na ngapi wewe una mtoto. Mungu wa mambo makubwa. Mwanangu wewe umetendewa, wewe njoo tu. Wewe si yule tulikuombea pale ofisini ukatendewa, njoo. Na wewe hadi watu waliotendewa hapa ni wengi. Alafu jamaa, mambo yako yamekaa fresh ya fresh.
Mimi nawaona wengi kweli.
Yanakujaga yale majitu usiku siku hizi.
Tusiogope kutoka kwa sababu waliokuhudumia tuko hapa tunakufahamu.
Haya ni mambo ya Yesu.
Haleluya.
Anatenda. Jamani, Yesu anatenda.
Amina.
Mimi nianzie hapa, karibu. Unaweza washuhudia kwa kifupi. Haya mic weka vizuri.
Inyooshwe.
Namshukuru Mungu amenitendea. Nilikuwa na presha, sasa hivi sina presha. Hivi mnavyoniona, miezi niliyo nayo nilikuwa mimba imeshatoka. Na kabla mimba ya kutoka, hivi mnavyoniona ningeshavimba miguu, uso, mwili wote, hadi hospitali walikuwa wananichoka. Lakini namshukuru Mungu nimefika miezi hii na ninategemea kujifungua mtoto na nitakuja kutoa shukrani zangu mahali hapa.
Amen.
Na miguu haijavimba.
Hamna sehemu iliyovimba na presha hamna.
Na pressure hakuna. Anaitwa Sabina huyo.
Namshukuru Mungu sana.
Jamani, tupigie makofi Bwana Yesu. Alafu wamama, andaeni nguo za mtoto. Wamama, nguo za mtoto usijali. Kuna kuzika tena. Asante sana, Mungu akubariki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu. Kipindi cha nyuma kidogo nimepitia mambo magumu sana, lakini Mungu kanifanyia wepesi wa kuyashinda.
Unaitwa nani?
Haleluya.
Jina lako?
Naitwa Imelda,
Kutoka?
niko hapo Miongoni.
Karibu Imelda.
Namshukuru Mungu kanitendea mambo makubwa ambayo siwezi kusimulia, kwa sababu nimepitia kipindi kigumu sana ambacho nilijua mwenyewe siwezi kuvuka, lakini kwa msaada wa Mungu kanifanyia wepesi, nimevuka. Pia namshukuru Mungu, tangu nimekuja huku tarehe 30 najaza leo ndo tarehe 30 najaza mwezi. Pale kazini kwangu nimemwona Mungu kwa namna ya ajabu sana. Namshukuru Mungu kwa hilo. Najua atatenda na yale ambayo bado hajatenda, maana yeye hachelewi wala hakawii.
Amen. Amen.
Amen.
Ehe, karibu mwanangu. Asante sana, Mungu akubariki sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Josephina Francis. Nilikuja hapa nilikuwa na mapepo. Mtumishi amehudumia, sasa hivi nimeshapona.
Amepona sasa hivi, hana mapepo tena. Wewe unajua alivyosumbua. Mungu amemfungua, yuko mzima sasa. Asante sana. Simama na Yesu.
Amina.
Amina. Unakuja kuongea? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Deogratias Totini. Mimi nami nilikuwa na shida ya kuanguka na mapepo. Namshukuru Mungu amenisaidia sidondoki tena.
Udondoki tena.
Ndio.
Na kuonaga kwenye maombezi, wewe ndio unaombea watu sasa hivi.
Ndio.
Hallelujah.
Alikuwa anaanguka kila saa kila saa.
Sasa
Yesu amefungua sasa hivi anakemea mapepo, anafukuza mapepo, mapepo yanaondoka. Asante sana.
Sasa anayachomoa kwa wengine.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Anachomoa kwa wengine. Amen.
Kwa majina naitwa Rabia Swedi. Nilikuwa na tatizo la kuumwa kichwa, sasa hivi namshukuru Mungu nimepona.
Na macho.
Macho naye amepona.
Kila siku wewe ni wa kuumwa tu, kichwa, macho.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi mzima kabisa.
Kabisa.
Mume wako anasemaje?
Hamna, ananiruhusu kuja kanisani.
Na anajua umepona.
Ndio.
Jamani, tupigie Bwana Yesu makofi. Yuko vizuri.